Mwana HAS_BILLION, kama ambavyo unaweza ukawa unaona Richi aka Richard Mavoko, Bilionea Kidi anatua uwanja wa Nyerere. Nazungumzia Nyerere International Airport, uwanja mpya kabisa kutokea Afrika Kusini, na yote haya ni kuweza kuja kushare na wana HAS_BILLION ni vitu gani ambavyo ameweza kutoka navyo kutokea kule Afrika ya Kusini. Rich Mavoko of course, kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaona alikuwa amejikimbia Afrika Kusini kwa kipindi cha siku kadhaa hivi, na kwa mjibu wa kile ambacho alikuwa anakiandika kwenye mitandao yake ya kijamii, social media platforms, lakini pia uongozi wake wote walikuwa wanasema kwamba alikuwa ameenda pale mahususi kabisa kwa ajili ya maandalizi ya album, ambayo hiyo album tunategemea kuja kuiona. Lakini pia kuna baadhi ya masuala ambayo nilikuwa najiuliza, je, albamu hii itakuwa inafanana na album ambayo imepita? Lakini vipi kuhusiana na uongozi mpya ambao sasa hivi umekuwa ukimsimamia? Rich Mavoko yuko tayari of course baadaye kutupa exclusive interview na kutuelezea baadhi ya mambo ambayo yeye amejipanga nayo kwa ajili ya wana HAS_BILLION. Naomba tuungane pamoja kuweza kutazama kile ambacho anaendelea nacho Rich Mavoko like this way.
Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando.
Hapo hapo hapo. Taratibu sasa wanangu.
Pole sana kwa safari.
Jamani. Kidogo.
Kuna maswali kama mangapi? Maana safari imekuwa kama muda mrefu.
So far safari imekaje?
Iko sawa?
Okay.
Iko sawa? Iko vizuri.
Okay.
Ndio maana nimerudi salama. Yeah.
Okay.
Okay, Rich Mavoko, umekaa South Africa kwa muda sasa hivi. Ni project gani ambazo hasa ulikuwa unadeal nazo South Africa?
Kikubwa ilikuwa ni kumalizia albamu yangu itakuwa inashirikisha wasanii tofauti tofauti Afrika. Sio South Africa peke yake. South Africa nilikuwa ndo watu wa kwanza kwenda kuonana nao, lakini tutaenda Kenya kidogo, nitakuambukiza kaka Solo.
Mavoko, huwezi kutoa kidogo barakoa ndugu yangu?
Tutaenda Kenya kidogo, tutaenda Nigeria na sehemu nyingine. Tutapata nafasi ya kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kwenye albamu yangu. Yeah.
Na mziki wa Bongo Flava South Africa unasikika kwa upana gani?
Kiukweli nitakuwa mwongo kwa sababu nilienda kwa shughuli za kushoot na kushirikiana na wasanii wa pale, sikupata nafasi ya kwenda club, kutembea, kufanya vitu vingine, lakini sikuwahi kusikia nyimbo ya Mbongo. Sitaki kuwa mwongo yani.
Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanatoka sana Tanzania na kwenda kufanya project zao nje ya nchi.
Yeah.
Je, kuna nini ambacho mmekiona huko na mnakimbilia sana huko?
Sidhani kama watu wanakimbilia nje ya nchi kupata vitu ambavyo hapa havipo. Sana sana mtu anaenda nje ya nchi maybe kubadilisha mazingira, anataka kushuti kwenye field tofauti au kupata kitu tofauti, si umeelewa? Ukishashuti sana hapa, anataka kushuti tofauti, kupata kitu tofauti, unaweza kwenda kushuti South Africa. Mimi sikuenda kwa sababu ya kushuti tu, nimeenda kwa sababu ya kushirikiana na wasanii wa kule ambao kama nimepata nafasi ya kushirikiana na Jamie Major kama producer na kama artist, nimepata nafasi ya kushirikiana na Oblique Kwame ambaye ni artist kule, nimepata nafasi ya kushirikiana na Big Zulu ambaye kule ni mkubwa kwa sasa.
Zungumza love ya Big Zulu kwako. Tumeona mko pamoja, amekupa zawadi na vitu vingine.
Kiukweli imekuwa tofauti kidogo katika wasanii wote ambao nimepata nafasi ya kuonana nao South Africa.
Simu baba.
Katika wasanii ambao wameelewa sana kipaji changu alikuwa ni Big Zulu.
Sawa, mwenyewe unashoot kwa sababu simu usishoot
Hata nilivyo watu ambao wame connect nayo walivyomcheki na kumtumia profile yangu, alikuwa ni mtu wa kwanza ku agree faster tu, bwana, naweza nikafanya kitu na huyu mtoto kwa
Sawa.
Okay.
sababu hichi na hichi ana talent na hivi. So mimi nilivyokutana naye na ninavyoongea naye, tulivyofanya kazi, amekuwa na love kubwa, yani njoo kwangu, nataka hichi na hichi, nitakupa hichi na hichi kwenye albamu yangu, na mimi nataka nikushirikishe. Umeona? Yeah. Nimepata rafiki mzuri sana.
Sawa. So far tulikuwa na location ukiwa na shoot baadhi ya kazi. Ni video ngapi zimekamilika na album imekamilika kwa kiasi gani pia?
Video tulizoshuti sio chini ya 3.
Okay.
Album kukamilika bado, kwa sababu kuna wasanii kutoka West pamoja na hapa hapa East wanatakiwa kushirikiane nao.
Ndio. Sawa. Kuna wasanii wote wa Bongo ambao ulikutana nao na ukafanya nao kazi kwa sababu wapo wengi kule.
Kiukweli sikupata nafasi ya kufanya kazi na Mbongo, lakini tunaonana yani zile
Alikuwa ni nani? Mlizungumza chochote kuhusiana na kazi?
producer, nimeonana na Aba, nimeonana na Mario, nilikuwa na darasa kule na Nandi, wasanii wengi, yeah, tulikuwa wengi sana.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Ulitoa mini tape ambayo ilishaenda sokoni.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna baadhi ya ngoma tutazisikia ambazo zilikuwa kwenye ile mini tape iliyopita.
Hapana.
Zote.
Albamu inabidi na nyimbo zote mpya.
Okay.
Yeah. Hakuna nyimbo yote kwenye mini tape.
Sawa. Sawa. Toka ulivyotambulisha ile mini tape, ulitambulisha na uongozi wa ule ambao ulikuwa unafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Bado mnaendelea nao na wanahusika lolote kwenye hii albamu mpya ama tayari tutegemee mabadiliko?
Oh, bado niko nao, lakini kwenye album unahusika sana Billionaire Kid.
Okay.
Kwa sababu nilisign nao kwa project.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Bwana, hii mini tape mtasimamia nyinyi, hii albamu yangu mtasimamia mwenyewe. Yeah, iko hivyo. Lakini bado niko nao kitu.
Tumepenyezewa waliosababisha mchongo mpaka ukaenda kule, kuna dili ya umelamba, yani kuna mali umesign. Hiyo ni kweli ama vipi?
Kama itakuwa ni kweli basi watu wataona. Siwezi kusema eti hivi na hivi na hivi. Mimi sio mtu wa kuongea sana, au sio? Kama itakuwa ni kweli watu wataona Rich amelamba dili au hajalamba dili. Lakini now it's all about Billionaire Kid ndio anafanya kila kitu. Yeah.
Albamu itakuwa na nyimbo ngapi?
Na itaitwaje labda?
Isiopungua nyimbo 10.
West Africa wasanii gani ambao umewashirikisha?
East Africa. Bado East Africa bado hatujapata nafasi ya kushirikiana nao, lakini tuna baadhi ya wasanii ambao tuna maongezi nao kufanya nao kitu. Yeah.
Labda ungetujuza jina la albamu yako na
Hapa albamu iko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika na watu
Tutegemee Juni. Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado nafikiria kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine
Tofauti wa kufanya kazi kule South na hapa ukoje?
kwenye video, kwenye audio au kaka.
Naona kila anatengeneza album anaenda South, anaenda South. Ndio maana mmekutana pia wengi sana. Tofauti yake na hapa Bongo ni nini?
Watu wanafuata tu product tofauti, production tofauti, maybe kupata sound tofauti, sijui umeelewa. Lakini sidhani kama tuna utofauti mkubwa sana wa quality ya muziki. Still bado Tanzania tuna muziki mzuri na mkubwa, na wao pia wana appreciate. Kama wasanii ambao tunakutana nao wanasema kabisa kwamba muziki mzuri.
Labda tuibie siri kidogo. Tuliona baadhi ya teaser video zako ambazo ulienda kushuti pia.
Yeah.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo South Africa umeenda kukishuti kule tofauti na hapa Tanzania kwenye upande wa location?
Hapo unajua kabisa wenzetu wako mbele kwenye location, kwenye equipment na vitu kama hizo. So kuna vitu vya tofauti kidogo. Siwezi kusema nini na nini, lakini unajua wenzetu kidogo wako mbele.
Okay, hapa kati zimetoka albamu nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava. Nadhani unaona vile ambavyo zimetoka na umezisikiliza na unapata nafasi.
Tulia basi kidogo. Hapana, huyu bro amepandisha sana juu.
Ni mabadiliko gani ambayo umeyafanya labda kwenye albamu yako na kwa sababu umeshazisoma hizi za wenzako ambazo tayari zimetoka?
Amepandisha.
Stili za wenzangu ni nzuri, zimetoka, nimesikiza albamu zote karibia ni watu wanafanya vizuri, watu wanapush vizuri muziki wao, watu wana create vitu vikubwa. So mimi kwangu album nachukulia ni kitu kikubwa, yani ni sawasawa umefungua kitabu kinaitwa Rich Mavoko.
Okay.
So peji ya kwanza mpaka peji ya 16 inabidi uwe unasoma na uwe unaelewa nini maana hichi kitu.
Okay.
Sichukulia album kama natoa nyimbo tu maybe 25 ili nyinyi mkaenjoy. Albamu yangu inabidi niichukulie kama ndo hii ni albamu yangu ya kwanza. So ni historia yangu mimi ya kufanya hichi kitu, na lazima mtu awe anaelewa kwa nini nimefanya album.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.